Maana yuko huko yule alikuwa anamtaka siku captain. Naona yuko mmoja ni mwingine.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kipo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kikijiandaa kwenda kule Niger kwa ajili ya mtanange wa hatua ya makundi dhidi ya US Gendarmerie. Baada ya hapo kitatoka hapo kuelekea kule nchini Morocco ambapo kitakutana na RS Berkane. Lakini pia hivi sasa benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Paulo Franco, kocha wa viungo, kocha wa makipa, mtu wa takwimu ambaye ni Calvin Mavunga tayari wakishuka na mabegi yao. Lakini pia namwona Yusuf Mahilu akifuatiwa na Gadiel Michael Mbaga, lakini pia Tadeo Lwanga ambaye tuliambiwa kwamba alikuwa majeruhi na leo afisa habari pengine na mwalimu pia watathibitisha kama tayari ameweza kupona na kuingia rasmi uwanjani kwa ajili ya kucheza katika mchezo huo dhidi ya US Gendarmerie kule nchini Niger. Mchezo huo wa hatua ya makundi, kama unakumbuka mchezo uliopita walicheza katika dimba la Mkapa na kupata matokeo ya bao 3-1, mchezo ambao ulikuwa uliwapa furaha sana mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Gadiel Michael Mbaga huyo unayemuona hivi sasa, lakini pia Ali Salum goalkeeper nambari 3. Juzi alipata nafasi ya kucheza baada ya kipa Aish Manula kutoka naye kuingia, na kama unakumbuka hakuweza kuruhusu goli hata moja. Beno Kakolanya pia ni miongoni mwa magolikipa wa Simba ambaye naye yupo hapa, na kwa mujibu wa afisa habari inaonekana pia atasafiri na kikosi kuelekea kule nchini Niger. Mtazamaji wa Global TV, bado kikosi cha Simba kinashuka katika basi la wekundu wa Msimbazi kuelekea katika uwanja wa ndege kwa ajili ya safari yao rasmi ya kuelekea kule nchini Niger. Kenneth Juma na Yusuf Mhilu kwa pamoja wakiongozana kuelekea katika kupanda ndege kwa ajili ya kwenda kule Niger kwa ajili ya kucheza dhidi ya US Gendarmerie. Mchezo wa kwanza walipata matokeo ya ushindi mnono kweli, ambapo uliwafanya wanasimba kutembea kifua mbele bao 3-1, si mchezo. Pascal Seji Wawa Sultana ambaye timu iliyotoka kucheza na Simba iliyotokea kule Ivory Coast Abidjan, ilimtaja kuwa mmoja wa wachezaji ambao waliwahi kucheza kule katika timu ya ASEC Mimosas Abidjan kule, na wakasema wao ndo waligundua kipaji cha Pascal Seji Wawa. Na kama nakumbuka tulizungumza na Pascal Wawa na akasema kwamba anawafahamu ni academy na wanacheza mpira, lakini kwa Simba hii lazima si rahisi wao kupata matokeo. Na kama nakumbuka Simba ilipata goli la kwanza, ASEC Mimosas wakaja wakarudisha, lakini baadaye ikaja kibadilishana sana namba na Mohamed Hussein, ama muda mwingine akibadilishana sana namba na Shomari Kapombe. Mtazamaji wa Global TV, hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C hivi sasa naye ni miongoni mwa wachezaji ambao akiongozana na Pape Ousmane Sakho. Pape Sakho alifunga bao la kwanza katika mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya ASEC Mimosas, bao lile kwa mfumo wa acrobatic kama unakumbuka, na baada ya hapo alitolewa, na juzi afisa habari alithibitisha kwamba yuko vizuri na pengine mwalimu akisema kwamba yuko fiti ataingia dimbani dhidi ya US Gendarmerie.
Inonga Enoch Baka naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo hapa. Sadio Kanouté kiungo huyo akisimama katikati yeye na Mkude, hapana shaka unaelewa shughuli yake, lakini pia yuko Enoch Inonga Baka hapa, lakini pia yuko Joash Onyango, watu wanapenda kumuita Babu Onyango. Anakuambia wewe niite babu, lakini shughuli yangu unaitambua vyema.